Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. ZUCHU ameamua kuja kuwajibu, ameamua kuja kujibu baada ya kuona watu wengi wanamshambulia sana, wameshambulia ile video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram. Ile video ambayo ikimuonyesha NJIWA akiwa kwenye nyumba ya ZUCHU, lakini alikuwa anadonoa pale kwenye dirisha. ZUCHU akawa ameandika pale kwenye Snapchat yake kwamba jamani, uchawi upo. Asema kwamba uchawi upo jamani, afu kwa emoji ya kulia. Ndege anadonoa donoa pale kwenye dirisha, lakini kuna mtu alikuwa ndani akawa ameizoom akaichukua ndege akawa anadonoa donoa vile, na watu yeye akawa ameandika kwamba uchawi upo jamani. Na Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, kwa nini mnamtumia NJIWA? Kwa nini mnamtumia NJIWA ZUCHU? Kwa nini mnamtumia NJIWA? Kwa maana yake ZUCHU akaamini kwamba anarogwa, akaamini kwamba anarogwa. Sasa watu wengi wameweza kumshambulia kweli kweli hapa, wakasema kwamba jamani, wewe ZUCHU acha kuwa na imani za kishirikina. Ndege ni wengi sana kwenye majumba yetu, wanakuja na kuondoka. Alafu wewe leo hii unaanza kusema kwamba eti ni ushirikina, unarogwa. Unarogwa na nani kwanza? Kwa kitu gani hasa urogwe? Ndege kama hao ni kawaida sana, nyumba nyingi wanakuja. Tatizo lenu wasanii mnakuwa mnajihofia kila kitu. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika mnaona ni ushirikina tu. Kila kitu ambacho kinafanyika mnaona ni uchawi, mnarogwa. Mnarogwa. Ipo siku mtakuja sasa mkutane na mauzauza kweli kweli, ndio mtajua hamjui. Issue kama ndogo kama hiyo unasingizia unarogwa, lakini kuna watu wanasema kwamba ZUCHU amejuaje kama huyo ni mchawi kama yeye sio mchawi? Kwa maana yake yeye pia ni mchawi, ndio maana ameweza kujua huyo ni mchawi. Kwa hiyo ndio maana sio kama uchawi upo. Sasa ZUCHU bana, tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, alafu tuone pia ZUCHU alikuja kusema nini baada ya hiyo video kuwa imesambaa sana sana na watu wakamshambaa, wakaanza imesambaa pia watu wakaanza kumshambulia kwenye comments. Kama toka kuangalia, ZUCHU akaja akasemaje? Hii ni feki. Juma Lokole, hii ni feki, wameedit. Sinaga upuzi wa namna hii mimi hata siku moja. Hii wameedit na hii ni fake, na mimi sinaga upuzi wa namna hii, sina upuzi wa namna hii. Kwa maana yake hii kitu ambacho Juma Lokole amekiposti kwamba kimetoka kwenye Snapchat ya ZUCHU, ZUCHU amekanusha, amesema kwamba sio yeye na wameedit na hanaga upuzi huu, hanaga upuzi huu wa kuamini katika ushirikina. Yaani yeye kwa swala la kuamini uchawi, mara dawa karogwa, hizo issue kwake anakwambia huwa hazipo na huwa haamini kabisa. Kwa hiyo ZUCHU amekataa, si yeye. Japokuwa watu walikuwa wameshamtukana wanasema kwamba wewe utaaminije ushirikina, ila yeye amesema sio yeye. Wasema kwamba ZUCHU hapo sasa jamani, anasema ZUCHU, you are just a perfect girl, nimependa sana. Anasema kwamba Juma ni mnafiki sana, Juma ni mnafiki mno. Wasema kwamba ZUCHU nilitaka kushangaa kwa kweli. Wasema kwamba tatizo umeona watu wengi wanakushambulia, umeamua kubadilisha kauli na kusema kwamba eti sio wewe, lakini ukweli ni kwamba hiyo ipo kwenye Snapchat yako na umeshaiondoa, umeshaifuta. Ukweli ni kwamba ulikuwa umeiposti mwenyewe. Huyu hapa anaitwa Mwalina anakuambia kwamba hiyo video ni ya kweli na ilikuwa kwenye Snapchat ya mwanadada ZUCHU, na baada ya kuona watu wamemshambulia sana ameamua kuifuta. Ameamua kuifutilia mbali, hataki mazoea tena. Wasema nilitaka kushangaa, wasema nilitaka kushangaa kwa kweli ZUCHU. Kwa nini sasa? Yani kwa nini uwe na imani za kishirikina wakati mtoto wa Kiislamu afu asibi kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani? Haya mambo huwa hatuogopi sisi, tumwachie Allah anafanya kazi yake tu. Sasa kama acha uongo wewe, hata uweke fensi ndefu hao lazima waingie, wewe ni muongo tu, vitu vya kawaida sana hivyo, mdangaji mkubwa wewe ZUCHU. Hatari. Sasa mbona hujiamini ZUCHU? Nitaka nishangae lakini ZUCHU wewe jiamini tu, wewe ni wa Allah na Mungu atakuwa nawe siku zote, wala usio na wasiwasi kabisa. Wewe jiamini, jiamini ZUCHU. Wasema acha uongo wewe, hata uweke fence namna gani. Wasema ZUCHU waambie Zuu Snapchat yake haizungumzi mambo ya uchawi, ila watu mpumzisheni msanii wa watu jamani. ZUCHU yeye sio yeye. Juma Lokole acha pia kuzusha vitu ambavyo sio vizuri.
Wasema kwamba huyu Juma ni mnafiki sana, sijui mnaishije naye huyu jamaa. Atakusingiziaje wewe ndio umeandika hicho kitu? Wanasema kwamba kweli mdogo wangu Zuchu, wewe usio na imani ya ushirikina, muamini Allah ndio mweza wa yote, naamini utashinda yote majaribu ambayo unapitia. Wasema Zuchu, nilikuwa najiuliza hapa kaanzaje kuamini vitu hivi siku hizi? Mungu anatosha mwanangu. Wewe muamini Allah tu ndio mweza wa yote, na haya mambo mengine wachie tu walimwengu waongee wanachokiongea. Wanasema kwamba Zuchu pole, lakini maana Juma Lokole pia na kuandama kweli kweli, utafikiri wewe ni mke mwenzie. Wasema ndo usanii my baby, kweli Zuchu hajaposti ila Juma Lokole asema kwamba jinga wape cheo my sweet Zoo, wajinga wape cheo my sweet Zoo, wataangukia kidevu, achana nao kabisa, wala wasikupe pressure. Juma Lokole ni mnafiki mno. Wasema hapo ndipo ninavyokupendaga binti Osman Sud, upo real, kwamba uamini katika ushirikina, wewe unamwamini Allah tu na Mungu ni mwingi wa rehema na ni mkubwa kuliko chochote. Wewe endelea kubaki na imani yako tu na usipelekeshwe na mtu yeyote. Wasema mbona unajishtukia sasa? Kwani kuna ulazima gani wa kuelezea kama sio wewe? Kama sio wewe unakaa tu kimya, siku zinaenda. Kuna vitu vingine vinaumiza, mtu amesingiziwa hivyo uchawi, mambo ya ushirikina, lazima pia ajisikie vibaya. Ndio maana naamua kuelezea kwamba sio mimi jamani, naomba uelewe, sio mimi, hiyo vitu siwezi kufanya hivyo, wameedit, wala sio Zuchu mimi ambaye mnamzungumzia. Wasema Zuchu, nimeshangaa sana wakati wa Ramadhani, a whole Muslim baby breathing in shirk is not possible. Wasema just ignore them, wajinga tu hao. Mungu kakupa kitu, ukiona maadui wakizidi, but do why would someone make you such thing? Ni adui mkubwa sana kwa kweli. Zuchu tushazoea Zuchu kwa kutungia, Allah is with you. Tushazoea watu wanakutungia mabaya mengi, lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Naamini utashinda yote majaribu ambayo unapitia. Nasema kabisa nimeona Snapchat yako jana umeposti tu hujaandika chochote, ila walimwengu wabaya sana kwa kweli. Wasema nilitaka kushangaa Zuchu tena umekuwa na mambo ya kishirikina kiasi hiki. Wasema kwamba kwani unaumia kwa kipi hasa kwa mfano? Wasema kwamba Juma Lokole, Juma Lokole tunakuita mara tatu, wewe ni mnafiki sana. Wasema kwamba Zuchu wapuzie tu hao wote ambao wanakutukana na kukuona wewe si mtu wa imani, waachana nao tu, Mungu ndo mkuu wa yote. Wasema sasa uchawi gani hapo jamani, hivi hujui hata ndege hupenda kugonga hivyo kwenye vioo vya madirisha? Yaani kwangu kila siku vinakujaga vindege vya namna hiyo vingi tu, na sija kufikiria kama ni uchawi, ila wasema tu wasanii wanakuwa na imani za kijinga tu za kishirikina. Wasema hapo hakuna uchawi, mambo mengine ni ushamba tu, vitu kama hujavizoea basi kila kitu unaona ni kigeni. Tunaishi nyumbani, hizo nyumba za madirisha ni mara nyingi tu ndege kama hao wanakujaga, lakini kwa sababu nyinyi ni washamba, mjui vitu vyovyote, mnasema ni shirki, ni uchawi, uongo mtupu. Hakuna kitu kama hicho jamani, mjiamini na maisha yenu ambayo mnaishi. Acheni kuamini katika ushirikina, mnapotea nyie wenyewe, mnajipoteza kwenye njia ambazo mnapitia. Hizo ni comment za watu. See you